Vitu ambavyo wanaviita ni myth. Sasa sijui hizo kwa Kiswahili tuseme kwamba hizi ni stori za mtaani za kuongeza chumvi au kamba za mtaani au stori za vijiweni ambazo zinazungumzia kuhusiana na Green Card Lottery ambazo si za kweli. Hivi ni vitu, hizi ni myth on Green Card Lottery. Mfano, mtu anakuambia kwamba ukiapply kama uko married unaweza ukashinda kulikoni ukiwa uko single. Hiyo inawafanya watu wengi bila kujua kinachokifanyika, anaenda kusema yuko married, anadhani kwamba just by being married utakuwa mshindi. Huwezi kuwa mshindi kwa sababu tu ya kuwa married. Na huwa tunazungumza kwamba you have higher chances of winning Green Card Lottery kama you are married kuliko ni kuwa single. Haina maana kwamba just by kuwa married ni hivyo, no. Maana yake ni kwamba kama ukiwa uko married alafu mwanaume ukaapply as a main applicant ukamuadi mke wako na mwanamke akaapply kama main applicant akakuadi wewe mme, maana yake mnakuwa mna chances mbili kulikoni mtu ambaye ni unmarried single akienda akaapply on his own or on her own, kwa sababu itakuwa ni single one application. Kwa hiyo ndio tunaposema kwamba ana higher chances, ana two chances, sababu mwanaume akishinda anakuja na mke wake, mwanamke akishinda anakuja na mume wake. That's the only thing tunaposema kwamba una higher chances. Nyingine, ukiapply siku ya kwanza Green Card Lottery ndio unashinda. Kwa unajikuta kwamba kila mtu ana fight apply siku ya kwanza au ukiapply wiki ya kwanza. Hakuna competition. Hawafanyi ile selection based on the first come first served basis. No. Unavyo apply wanasubiria mpaka deadline, alafu watu wote wanaingizwa kwenye kinyang'anyiro, wanaweza kuwagawa katika regions na mchakato unaendelea pale. Kwa haijalishi umeapply siku ya kwanza, haijalishi umeapply siku ya mwisho. Nimesha kumwapplyia mtu 2 hours before the deadline na yule mtu alishinda Green Card Lottery. Kwa hiyo usije ukajilazimisha kuapply siku ya kwanza au ukishindwa ukadhani kwamba kwa sababu kuapply siku ya kwanza basi ndio sababu iliyopelekea wewe kushindwa kuwa mshindi. Sababu nyingine au another myth ambayo inapelekea watu kudanganyana kwamba kuna baadhi ya siku ukiapply au kuna baadhi ya muda ukiapply ndio kwamba unaenda kushinda. Ninaposema siku, kuna mtu mwingine ambaye ukiapply siku ya Jumamosi ndio unashinda. Ukiapply Ijumaa saa 7 usiku ndio unashinda. Sio kweli. Kumbuka saa 7 usiku ya nchini kwako haimaanishi Australia ni 7 usiku. Haimaanishi Singapore ni 7 usiku. Sema watu wengi wana apply usiku kwa sababu internet ya nchini kwako ni very slow. Kwa mtu akiapply usiku akishinda anakuja na ile theory, mimi apply usiku ndio maana nilishinda. No, watu wengi kwa sababu labda mchana ba internet yako ni kimeo, haifanyi kazi vizuri, basi unasubiria usiku ndio kafanya application. Ukiapply iwe ni Jumatatu, iwe ni Jumanne, iwe ni Jumatano, iwe ni 7 usiku, saa 2 asubuhi, saa ngapi, haijalishi. Nyingine, eneo unaloishi au eneo ulilopo au eneo alilopo mtu anayekufanyia application halina impact yoyote ile pale katika kuwa mshindi wa Green Card Lottery. Kuna watu wanadhania kwamba mtu anayekufanyia application kwa Marekani basi utashinda, au mtu akiwa hapa Kenya, akiwa nchi fulani anaweza kushinda. Haijalishi uko nchi gani, haijalishi eneo la tukio ulipo au mtu anayekufanyia application yuko wapi. Swala lingine ambalo ni another myth ambao watu walionayo kwamba ukiapply lottery halafu wakati wa kuapply ukatumia mtu fulani au ukatumia internet cafe fulani ni guarantee utashinda. Hapana. Kwa sababu kuna watu wameshajua kwamba ukienda kwenye cafe fulani ndio unashinda. Ni kama vile watu kwenda kununua zile lotto ticket za lottery ticket za nani, za mambo mengine ya mashindano kama ya kifedha. Kwamba ukienda kununua duka la mtu fulani kwa sababu alishapatikana mshindi, basi wote mnajazana pale mzee kwamba ninyi mtakuwa washindi. La hasha. Myth nyingine, umeshindwa kwa sababu labda umri wako au umeshinda kwa sababu ya umri wako. Umri wako has nothing to do with you being the winner. Unaweza kuwa na miaka 15 au miaka 70, haijalishi. Kwa hiyo Hicho hakipo. Haiangalii elimu yako. Yes, pale ambayo uandike elimu, ila kushinda kwako hakuna impact au correlation yoyote ile pale na elimu yako. Uwe na PhD, uwe umeishia darasa la pili B, wote mna chances sawa za kuweza kushinda. Is a random selection without basing a merit criteria. Ukishashinda, yes, mtu mwenye PhD itakuwa rahisi kupata visa tofauti na mtu darasa la saba, ila kuapply na kushinda haina ile pale. Kuna mtu mwingine sababu mimi nilishinda japokuwa sikuwa na elimu sababu nilikuwa na work experience kubwa. No, kupata visa kupitia work experience sawa, ila kushinda kutokana na work experience no, kwa sababu kwanza hakuna sehemu ya kujaza even work experience katika DV Lottery application. Kwa hiyo ni kwamba hivyo ni vitu ambavyo vinakuwa applicable baada ya kuwa umeweza kuapply na umeshinda, utatumia education au work experience kuweza kupata visa. Na myth nyingineyo ni ile ambayo tunasema kwamba utakapokwenda kufanya application ya Green Card Lottery, endapo ukipata labda hizi letters zinaanzia, kwa sababu kuna watu wengine mfano wa 2022 au 2023 ikianzia letter namba 7 au letter namba ngapi, obviously unaenda kushinda. Hakuna njia ya kudetermine hivyo vitu. Kwa hiyo hakuna hiyo myth ile pale. Kuna wengine wanasema kwamba mimi inabidi nidanganye nchi labda nimezaliwa nchi nyingine ili nionekanike kwamba naweza nikapata. Hakuna hivyo, zile ni myth kwamba haiangalii zile calculation kwamba kuna nchi nyingine tunaona washindi wengi kama Kenya au washindi wengi labda huko Egypt au washindi wengi Ghana au Liberia au DRC Congo. Ni kwa sababu wanapokuwa applicants wengi basi number of winners inaweza kuongezeka, ila sio kwamba wanashinda tu kwa sababu tu wenyewe ni wa Kenya au wenyewe ni wa Uganda au wenyewe ni wa South Korea au watu gani. No, ushindi kwa sababu tu ya no, kwa sababu wenyewe ni applicants wengi. Nchi ikiwa na applicants 500 ni tofauti na applicants 10,000. Kwa hiyo ndio the same way katika mazingira ya namna hii wapo. Kwa epukana na hizi stori za mtaani, stori za vijiweni ambazo sio kweli kuhusiana na kuapply na kuhusiana kwamba kushinda na kuhusiana na katika masuala mazima ya kuweza kupata visa ya kuja Marekani kama Green Card Lottery winner.